Milioni 12 wamekopa pesa ya Hustler Fund, wametoroka nayo. Tukajaribu kuwafuata, imetushinda. Tukaambia Oparanya, unaonekana hiyo kazi unaweza kuja utafute hiyo pesa. Watu milioni 10.
Karibuni tena watazamaji hapa BM Daily Politics, niendelee kuwapasha habari za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Mheshimiwa Moses Kuria akizungumza siku ya leo akiwa kule sehemu za Makueni County alisema kwamba William Samoei Ruto alifanya vizuri kwa kuchagua viongozi ambao wanastahili ndani ya zile wizara, haswa viongozi ambao walitoka kwenye upande wa upinzani, upande wa ODM, na akasema kwamba William Samoei Ruto alionelea ni vyema kuwaachisha kazi Moses Kuria pamoja na wengine, ndiposa wale ambao wanafaa kwenye zile nafasi waweze kuzichukua. Na mtazamaji, nataka tu nikupe fursa uweze kusikia vile ambavyo Waziri Moses Kuria ameweza kuzungumza siku ya leo kule Makueni County. Na pia mtazamaji, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka. Usiende mbali, nitakuwa narudi hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.
Kuna mambo mengi sana ambayo tumeweza na kuna mengine ambao hatukuweza. Kwa mfano, hapa katika kaunti ya Makueni tuko na maneno ya madini, na huyu gavana amekuja kwangu, amenisumbua mara mingi, akaniambia ile sharing ya revenue ya madini, kuna kopa hapa katika Makueni. Makueni itapata share yake ya kopa lini? Mimi sikuwa na jawabu, hiyo kazi ilitushinda. Sasa wewe gavana utafute Joho atakuambia hiyo. Pia tulikuwa na shida, mambo mengi sana tumeweza, lakini mnajua kuna ile fund inaitwa Hustler Fund. Watu milioni 12 wamekopa pesa ya Hustler Fund, wametoroka nayo. Tukajaribu kuwafuata, imetushinda. Tukaambia Oparanya, unaonekana hiyo kazi unaweza kuja utafute hiyo pesa. Watu milioni 12 ambao